Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda anatarajiwa kuzindua mkutano mkuu wa 17 wa Umoja wa Wakuu wa Shule za Sekondari Tanzania wa mwaka 2022 ulioanza leo jijini Dodoma, utakaozinduliwa hapo kesho na kushirikisha wakuu wa shule zaidi ya 3,000 kutoka shule mbalimbali za Tanzania, unaotarajiwa kuhitimishwa Disemba 16. Mkutano huo huwaleta pamoja wakuu wa shule zote za sekondari nchini ili kubadilishana mawazo, uzoefu, changamoto, mafanikio na utekelezaji wa sera na mipango inayotolewa na serikali. Akizungumza na wakuu wa shule, rais wa umoja huo Mwalimu Frank Isaya Mahenge ameeleza lengo la mkutano huo.
My colleagues, heads of secondary schools, I'd like to welcome you all to this 17th edition of TAHOSSA Annual General Meeting with the theme, Implementing Competence-Based Curriculum for Effective Learning and Teaching Process in Secondary Schools. This year's TAGM is very important for the success of our association. Actually, it has got two folds in here. First, we are these office bearers. We are winding up our 3-year term. To me, finishing the process is a success by itself. Sure, ukipanda, ukavuna, no matter how much unavuna, just harvesting and taking to the market is a success. But another thing which makes this meeting more important is that we are going to have general election where we shall get the office bearers for the 3 coming years. It's my belief that we are leaders, grown up. And normally in election we have two choices. We may choose leaders we love because of the way they look, where they are coming from, and things like that. But to me, there's another more important aspect to consider during election. We need leaders who can lead TAHOSSA to where I want to go.
Akizungumza kwa niaba ya serikali, kaimu katibu tawala wa mkoa wa Dodoma amewashauri viongozi na wakuu wa shule kuanzisha shule itakayomilikiwa na umoja wa TAHOSSA katika jiji la Dodoma.
Kama kauli mbiu ulivyosema, wekeza Dodoma, stawisha Dodoma. Karibuni sana, tuje tuwekeze, tuje tustawishe. Tunawakaribisha sana, maeneo yapo, viwanja vipo. Hata kama mwenyekiti ukiamua kuanzisha shule inayomilikiwa na TAHOSSA, karibu. Karibuni sana.
Kwa upande wa umoja wa wakuu wa shule za sekondari Zanzibar ZAHOSSA, mwenyekiti wa jumuiya hiyo Mwalimu Fadhil Hamada Mshamba, ambaye naye pia amepata fursa ya kuongea na wakuu wa shule za sekondari Tanzania bara, alikuwa na haya ya kueleza.
Tanzania bara kuna TAHOSSA, lakini Zanzibar kuna ZAHOSSA. Nikiri yenu kwamba ZAHOSSA ni mtoto wa TAHOSSA, kwa maana ya kwamba umoja wetu wa Zanzibar tumeuanzisha kwa kufuata baraka za TAHOSSA. Wao ndo walitushauri mpaka tukafika mahali tukawa tumefanya na sisi umoja wetu ambao unakwenda vizuri sana.
Taasisi na mashirika mbalimbali ikiwemo kampuni ya uwakala wa huduma za utalii wa kimatibabu nje ya nchi Gel Medical Tourism wameshiriki katika mkutano huu kwa lengo la kutoa huduma kwa wakuu hao.